Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi. Na mimi naomba nianze kwa kuungana na walionitangulia kuwapongeza sana waheshimiwa mawaziri wa TAMISEMI na utumishi na utawala bora kwa kazi nzuri wanazofanya chini ya ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la utawala bora ni swala mtambuka na ni swala nyeti na ndio maana labda wizara hizi ziko chini ya ofisi ya Rais. Kwa hiyo hapa tunazungumzia mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mantiki hiyo basi nianze tu kwa kueleza kwamba mwezi wa mapema mwaka huu nilikuwa na changamoto za kiafya, nikaenda kutibiwa Marekani, nikapata nafasi kukutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Na katika maongezi yetu alinipongeza sana na alisema maneno yafuatayo na namnukuu. Alisema, "You know Anna, Tanzania is unique." Yaani kwamba Tanzania ni nchi ya pekee. Akasema kwa sababu katika nchi za Afrika ni nchi ambayo ina utamaduni na inaonyesha kwamba ina uwezo wa kuwa na changamoto zake na ikazitatua yenyewe. Hayo ni maneno ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachotaka kusema ni kwamba mafanikio makubwa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa Kiingereza anaitwa Secretary General of the United Nations. Kuna wenzetu hapa walikuwa wanataka kusikia Kiingereza chake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipofika hapa katika dhana zima ya utawala bora, mimi sina budi kupongeza jemadari zetu mawaziri, waheshimiwa mawaziri ambao wana dhamana ya sekta hizi na Mheshimiwa Rais kwamba tulipofika si haba. Na hii ndio salamu ambayo naileta kutoka kwa ninaowasikia marafiki zangu na wengine ambao ninao. Nimetoka tu juzi juzi hapa nchi za Nordic. Tulipofika si haba. Kwa sababu ukiangalia kwamba rais alipoanzia katika kuleta utawala bora, tulianza na janga la madawa ya kulevya. Kwa vyovyote mawazo yako juu ya mtu ni ya kwako, lakini huwezi kusema kwamba mtu anayekuja kupambana na madawa ya kulevya atapata marafiki. Hilo ni la kwanza, na dunia inalitambua. Tukaingia katika challenge na changamoto ya mikataba mibovu iliyokuwa inatuumiza sana katika madini, tukalikamilisha na mengine yanakuja sasa. Kwa hiyo katika dhana ya utawala bora, nafikiria kwamba taifa zima hapa, bila kuangalia itikadi ya mtu, tunatakiwa tuwe pamoja kuhakikisha kwamba tunaimarisha. Mimi mwenyewe kwa maumbile yangu niseme by inclination, mimi mwenyewe ni mtu ambaye napenda sana hoja, napenda sana ushindani, napenda sana upinzani kama ikiwa lazima. Sasa tunapozungumza utawala bora, lazima pia tuzungumzie upinzani bora. Manake dhana nzima hatuwezi kuwa na utawala bora kama hatuna upinzani bora, kwa sababu upinzani bora ndio utaleta utawala bora. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tunapokaa hapa sasa, Baba Mtakatifu Yohana Paulo, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti ulinde dakika zangu alizochukua huyu Mheshimiwa Mwakagenda. Baba Mtakatifu Francis katika kazi yake ya kujaribu kupromoti utawala bora na uongozi wa kiroho, alikuwa katika nchi za Arabuni, alifika Dubai. Mheshimiwa Mwenyekiti, alitoa nasaha ambazo kwa ukosefu wa muda sitaweza kuzisoma hapa, lakini naomba nizikabidhi nyaraka hii kama sehemu ya Hansard ya hotuba yangu. Baba Mtakatifu anasema ni lazima tujue changamoto zipo. Tatizo sio changamoto, tatizo sio kwamba watu wanakusema, tatizo sio kwamba watu wanakuonea, tatizo ni kwamba wewe unarespondi namna gani. Kwa hiyo usikubali mtu yeyote akupull down. Kwa hiyo wewe weka hoja mezani. Naomba nyaraka hii na ikabidhi isaidie. Na leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, Baba Mtakatifu ukiona mitandao anahangaika na wenzetu wa South Sudan. South Sudan watu hawaelewani. Sasa Baba Mtakatifu ameamua kuwapigia magoti. Mtaona kwenye mitandao nadhani na trendi.
Kila mmoja baada ya mwingine. Utawala bora pia unamaanisha dhamira zetu. Lazima sisi tuangalie dhamira. Kama unataka utawala bora pia dhamira zetu. Sasa kwa mantiki hiyo basi, na kwa sifa tulizo nazo, tusizipoteze kwa kukosa national dialogue. Na ni kwa mantiki hiyo basi nataka kuchangia kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, utawala bora utataka utawala wa sheria na haki. Utawala wa bora lazima utokane na sheria na haki. Sheria peke yake bila haki haiwezi kuleta utawala bora. Kwa mantiki nataka kusema kwamba swala la haki, Mheshimiwa Mkuchika na Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, naomba liangaliwe kwa makini sana. Huwezi kusema ofisi ya mwendeshaji mashtaka DPP ni lazima ijiangalie pia, kwa sababu huwezi kuwaweka watu gerezani bila kusikiliza kesi zao ukasema na utawala bora. Na hiyo ninaiweka kwa perspective niliyosema kwamba hapa tunachangia, hili ni bunge la jamhuri. Tatizo yetu hapa huwa ni ideologies zinatufanya kwamba tunashindwa kwenda forward. Lakini swala la watu wanao kutuhumiwa, kama mtu unakosa unatuhumiwa, lakini wachunguzi kama hawajakuwa na ushahidi, tafadhali sana, kusudi tukae vizuri huko mbele za mataifa na majirani wanaotuangalia na humu ndani. Naomba swala hilo nilisema na nalisema bila kuwa na ushabiki wowote. Swala la pili,
Asante sana Profesa, muda wetu.
Dakika 5 hata bado jamani. Mheshimiwa, sijui kama nimeongea dakika 5. Kama nimeongea dakika zangu nitaweka kama ni
Ngoja Mheshimiwa Tibaijuka, kwa sababu ya kanuni pia zinaruhusu, tunatambua watu fulani ambao wametoa mchango mkubwa kwa nchi hii na kwa bunge hili. Kwa hiyo nakuongezea dakika 5.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa heshima hiyo. Basi katika hali hiyo naomba niende haraka na naomba kusema kwamba kwa mantiki hiyo nitaweka hapa mchango wangu kama ulivyoandikwa, kwa sababu mimi ni profesa nimeandika, uingie wote kwenye Hansard. Lakini mambo ya muhimu ya kusema, nitakuja sasa kwenye kuwezesha watu wetu katika utawala bora. Kuna swala la kuwalipa makandarasi wa ndani. Makandarasi wa ndani sasa hivi Mheshimiwa Mkuchika na Mheshimiwa Mwanjelwa nalileta kwenu, ni swala la utawala bora, kwa sababu makandarasi wa ndani wasipolipwa fedha hawawezi kufanya kazi, hatuwezi kujijengea uwezo, tutabaki na Wachina peke yao. Kwa hiyo nataka kulileta kwa sababu ya muda umekuwa mfupi, nitalifafanua katika hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nikupe nyaraka nyingine hapa ambayo kuna kitu kinaitwa ilani ya usafi. Sasa hivi kuna tabia mbaya. Naomba niseme kwamba maafisa afya na mazingira wanakwenda kwenye shule binafsi, na hapa na declare interest kwa sababu nina shule, wanategemea uwape bahasha. Kama bahasha haipo, imekula kwako. Kwa hiyo unakuta kwamba unaandikiwa ilani chafu. Sasa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nikukabidhi moja hapa ambayo imeandikwa kwenye shule ya wasichana ya Barbro, ambayo ni shule huwa naisaidia, ambayo inasema kwa mfano tungoe choo za WC kama za hapa bungeni tuweke za kuchuchumaa. Afisa bwana afya hajui kwamba kwa wanawake kuchuchumaa inaweza pia ikaeneza UTI. Hapa ndipo tulipofika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalileta jambo hili hapa, mtu atashangaa kwamba ni la kisekta. Sio la kisekta, ni la kiutawala bora. Sheria ya elimu ndio inatawala mashule. Kwa hiyo watu wa mazingira na watu wengine wale wakitaka kuingia kwenye mashule lazima waende na mdhibiti, mkaguzi wa shule. Vitu kama hivyo vinakuwa vifanyiki, vinatuletea matatizo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijakaa, hii ni lazima niliseme, ni muhimu sana. Ninaomba sana Mheshimiwa Mkuchika na Mwanjelwa na Mheshimiwa sana, nadhani Rais atatusikia pia, swala la watumishi walioachishwa kazi kwa sababu walidai kwamba wamemaliza form 4 wakati hawakumaliza. Ninaomba tena Mheshimiwa Rais atumie huruma yake na hekima yake kuliangalia upya. Ukiniuliza mimi kwa nafasi yangu, kuna wengine walijaza mafomu pale form 4 kwa sababu mabosi wao waliwaambia jaza form 4. Tuingie humu bungeni. Naona Mheshimiwa Lusinde leo sijui kama yupo au hayupo.
Lakini ukiangalia Lusinde huwa anapenda kujiita darasa la saba, lakini mimi namjua huyu ana masters, ni kwamba hana cheti tu. Sasa unaona kwamba ni perspective. Lusinde huwezi kusema darasa la saba, sio darasa la saba. Elimu yake huyu ni mtu ana masters hata na zaidi. Lakini sasa kwa sababu ya certification, sisi tumekwama kwenye certification, kwa hiyo tunashindwa kwenda mbele. Kwa hiyo hilo naomba niliweke kwamba jamani, jamani ni muhimu sana. Na kutunza vyeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya kutunza vyeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kazi ya individual. Kazi ya kutunza vyeti ni kazi ya NACTE, ni kazi ya BRELA, ni kazi ya Wizara ya Ardhi na wengine. Sisi raia hatuna sefu ambayo ni fireproof kwa mfano. Kwa hiyo cheti changu kikiungua, ninakwenda NACTE kuomba cheti changu. Sasa nina kesi za watu ambao maprofesa wamesimamishwa kazi katika vyuo vikuu kwa sababu walipoteza vyeti vya form 4. This is not serious.
Asante sana.
Mheshimiwa, naunga mkono hoja, nitaleta kimaandishi.
Asante sana.